Wakazi wa kijiji hicho wamesema mafuriko hayo yametokea baada ya mvua kubwa kunyesha nje ya kijiji hicho na kusababisha kuvunja daraja la mto Mgambazi unaopita juu ya kijiji hicho, hali iliyolazimu maji kubadili mkondo wake na kuelekea kijijini ambako umeleta madhara makubwa, ikiwa ni pamoja na kusababisha vifo vya watu wawili waliosombwa na maji yaliyovamia nyumba zao.
Kwa sababu mvua haikupiga hapa, ilipiga huko Mishamo. Imaji tukashituka, tunapigwa vita. Kila huyu alishituka, mbuzi nini, vyombo vilikwenda na manyumba yetu kuanguka, na mpaka hivi nimesema mimi nyumba yangu nimo ndani ya hatari.
Kweli madhara yaliyotokea ilikuwa ni asubuhi kama saa 2 hivi, unaona, ikabidi vitu vikawa vimekwenda kuanzia mahindi, magunia ya mahindi yaliyokuwa ndani, vyombo, kila kitu, unaona, watu tukasambaana kwa ajili ya kuokoa watoto nini, unaona, mbuzi, kila kitu kikawa kimeondoka.
Kamanda wa polisi mkoani Kigoma ACP Fraser Kashai amewataja waliopoteza maisha kuwa ni Tabu Dubai na Nyamwere Rashdi, na kwamba pia zaidi ya ekari 200 za mashamba ya mazao mbalimbali zimeharibika.
Vile mbali na watu wawili hao kufa, bado kuna waathirika, wananchi walioathirika ambao ni wapatao karibia 455, na bado hektari zipatazo 1218 za mazao mbalimbali ziliweza kuathirika. Kwa ndugu mtangazaji, kama mnavyoona, kwa kweli yamekuwa ni madhara makubwa sana.
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Mgambazi, mkuu wa mkoa wa Kigoma Luteni Kanali mstaafu Isa Machibya amesema mafuriko hayo ni matokeo haribifu wa mazingira katika vijiji vya mwambao wa kusini wa ziwa Tanganyika katika wilaya ya Uvinza, ambapo amewapongeza wananchi kwa kuchukua hatua za kuhifadhi wenzao waliopata maafa na kwamba serikali inatathmini maafa hayo.
Kweli tumejenga nyumba bora kabisa, lakini tumejenga katika maeneo ambayo sio sahihi. Alafu mto ulikuwa na msitu wake, msitu wote tumeunyoa. Ardhi pale sasa inanyofolewa sasa na maji, kingo zote zimebaki teketeke tena, udongo haukushikiliwa tena, miti yote tumefyeka kwenye kingo, kwenye zile kingo za mito, kwenye ukingo wa mto wetu.
Hii ni mara ya pili kutokea mafuriko katika kijiji hicho, ambapo katika mafuriko ya kwanza yaliyotokea mwaka 1999 ambayo pamoja na kutoleta madhara ya vifo yalisababisha zaidi ya nyumba 200 kubomoka. Nikiripoti toka kijiji cha Mgambazi katika kata ya Igalula wilayani Uvinza mkoani Kigoma, ni Deogratias Nsokolo wa ITV.